Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana,
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Ghasia.
Acha ni
Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Ni maisha ya mtu na ni maisha kama yako, please.
Ma'am, let's be realistic. Ndio hizi nimeona ni ukweli amefungwa sawa. Na ni amestakiwa.
Wewe uliandikisha kesi?
Mimi sikuandikisha kesi.
Nani nani? Are you aware that kuna kesi imeandikishwa?
Hata nilikuwa nimeamua kuachana na huyu. Haya, tena mnamleta hapa nimtetee after ameruka kulala. Si kama hakulala na mimi, hakulala na mimi basi.
Na kwa nini kesi basi ziko?
Sijui, si amesema hakulala na mimi.
This is a defilement case.
Sasa hata ndio nauliza. Mi hata si yuko na mi hata nimeongea na wewe.
Mwenye ameregister kesi yako wapi?
Okay.
Niko sawa, niko sawa.
Hebu confirm to me.
Mtoto tutalea.
Who is Kevin Gitonga?
Si baba ya huyu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Na imeandikwa under age. Na mimi najua Brenda ako 21 years. Mam, jamani.
Wewe ulilala naye? Ulilala na Brenda?
Ulianza kulala na yeye lini?
Mimi sijalala na yeye mam.
Just be truthful.
Sijawahi lala na yeye.
Umewahi nalala na yeye? Hata kaa to this one, niambie tu kweli.
Sijawahi lala na yeye mam.
Nijue penye nitakusaidia. Just tell me.
Mimi ni serious by the way.
Hata kaa it once, niambie. Sasa hapa si ile mchezo wenu ati oh nilala oh hakulala mimi.
Mam, kusema ukweli sijawahi lala na Brenda mam.
Just tell me.
Hii ni kesi nimebandikiwa.
Gody, mimi hujaribu sana kukuamini.
Nililala na
Lakini na come to another question yenye mimi hujiuliza. Kabisa kabisa. Hujailala naye na mimi bana gani hapo?
Ni ukweli mam, sijalala na Brenda mam. Sijalala na Brenda. Mam, mimi makosa nikifanya nakubali kama ni mimi nimefanya. Na hii 7 under age mam, hii ni kubandikiwa, nimebandikiwa mam. Na sijui lengo ni gani.
Sasa hata ile kitu ningetaka kujua tu.
Si ni munifukuze tu kuliko kunifungisha mam.
Hii.
Hata kama hata baba Brenda anifukuze tu aniwachishe kazi niende ning'ang'ane na maisha kuliko kunipeleka.
Mimi surely.
Mam, hii nitafungwa mam.
Defilement contrary to section 8 of the Sexual Offense Act 2006. Unasikia venye iko specific? 2006.
Hizi makesi za watoto hufunga.
Reason to believe that you, Godric Shikwekwe, of ID number, have informed Kai, you've been informed that you
Sasa hizi
Okay mam, nisaidie tu mam jamani.
slept with
Nitafungwa bure mam. Unajua venye mam mimi nateseka na maisha. Nang'ang'ana na maisha mam, siku moja ni mimi nikae maisha ya kufurahia, lakini kila siku mam na struggle na maisha. Sasa nikifungwa. Imagine mam, maisha yangu itakuwa imeishia hapo.
Witnesses.
Gody.
Kevin Gitonga ni Baba Brenda?
Eh.
Si yeye amesign. Sign. Kevin Gitonga. Yeye ndio witness. Kwani alikuwa huyu akilala na yeye?
Sasa ulilala na yeye lini?
Mam, sina kwambia sijalala na Brenda. Hii ni maneno nimebandikiwa mam, jamani. Na mimi nakwambianga ukweli mam, kama nimefanya kitu nimefanya. Imagine baba Brenda ni ameandika hii, si mtu mwingine. Na amesema nimelala na mtoto wake under age.
Hai.
Mam, nafungwa bure mam, jamani. Nisaidieni.
Kai, jela si mchezo. Sema hata sasa nikuulize surely hii nayo hizi ni gani? What am I supposed to do? Nafaa kufanya nini?
Niulize mama Brenda.
Nafaa kufanya nini?
Baba Brenda yeye mwenyewe kwani anakuanga huku nini? Anakuanga huku Meru.
Kana
Anafanyanga kwa DCI Meru.
hapana, anakuanga na huku Northeastern.
Na anahusikaje na mambo kama hizi?
Me I don't know, mi sijui. In fact hata by the way kutoka toka asubuhi mi nimeshinda huku. Mi sijui ni mambo mimi mmeniletea. Defilement inafunga kuanzia mtoto wa miaka ngapi? We nani Godina, hii si wakati wa kulia. Hii si wakati wa kulia sasa, hata we ni uchangamke.
Sasa mam, nicheke jamani, unaona
Utacheka lakini sasa ukilia mimi nitakusaidia aje?
hii kesi mam itanifungisha. Sasa nikicheka ndio itanisaidia mam jamani.
Ah, mimi sikwambii ucheke, mimi nakuuliza tu swali moja tu simple.
Gody, umeilala na Brenda?
Sijailala na yeye mam. Hiyo ni ukweli, sijalala na Brenda. Nakwambia ukweli mam.
Si ulize huyu mwanaume tu mimi, hata mimi mwenyewe nijue vile naweza mtetea.
Aki mam, kama unaweza hata mpigia simu muongee na yeye mam, hii kesi withdraw mam, nitafungwa bure. Nitafungwa kwa makosa yangu, hata mjaribu kumuongelesha kama nilikosea nisamee, lakini mama withdraw hii kesi.
Saa hata niulize. Oh, msichana mwenyewe is a 21 years old. Age ya consent Kenya ni 18 years. Ndio nakuuliza ulilala naye akiwa 18, 19, 20 or 21?
Baba Brenda mwenyewe ako wapi?
Aki mam, mpigie kama ako mpigie tu.
Hata ashatoka.
Hii kesi mam, naona nimeambiwa ni 29, sijui ama nini. Mam, nitafungwa.
Ni December 29.
Nitafungwa mam.
Ndio anafaa kuripoti kwa DCI. So kama wamechukua simu zake, chenye wanafanyanga, wanachukua vidole zake, wanaangalia communication kwa simu.
Nitafungwa.
Sasa si umeharibia mtoto wa mwenyewe maisha. Wacha niwaambie, uso unafanya kitu na kiburi because I'm just in a position to punish you. Usikue hivyo ati just because niko na position na kukupunish una punish mtu. Inaniuma, mimi ni mzazi. Na vile siwezi taka mtoto wangu kafanyiwe, siwezi kubali hata wenyewe afanyiwe. Ako hapa defilement ilikuwa lini au mtu unaweza nini report defilement hata kama mtoto ni mkubwa? Nimekaa hapa na huyo mtoto mimi sijaisikia issue hata sijawahi.
Okay, Brenda ako na miaka ngapi?
21. We. Sasa nyinyi gai.
Mam, mpigie tu simu jamani. Jaribu kumuongelesha. Naomba tu.
Brenda. Brenda. Una analala kuka. Brenda. Sasa kulala tu. Hebu keti hapa nikwambie yenye ametupata hapa.
Nini mbaya mama, tunaona watu wengi sana.
Hata wamekuwa hapa mtoto ukifanya nini?
Sasa ni mambo gani? We,
Mimi sina hiyo nguvu mama.
I know.
Sasa kila siku watu, sasa leo ni nini imeendelea tena sasa?
Najua inakuwa exhaust kabisa.
Nini inaendelea leo?
Ni eti nani Gody amerudi hapa tena.
Gody kufanya
Gody ameshtakiwa.
amefanya nini? Na nani?
Ameshtakiwa na babako.
Ati amedu
Eti alikudefile.
nani?
Si wewe.
Sasa nani amemstaki? Dadi
Babako ameaccuse Gody eti alikudefile. Na mimi nakuuliza swali moja, uko na miaka ngapi?
Niko 21.
Gody alilala na wewe ukiwa na miaka ngapi?
Nikiwa 20, akinipeleka shule, so 20, 21 tumekuwa tukilala naye.
Unajua the funniest thing ni ati you do admit alilala na wewe na Gody mwenyewe pia hata hawezi saidika. Nikimuuliza kila wakati, mimi mam sijawahi, mimi mam sijawahi. Wacha nikwambie kitu moja. Hapa babako anaona kama ni mtoto wa wenyewe atatesa.
Sasa
kudi kila kitu.
My dear, si hata wewe uko na mimi papa.
mbona Gody anakataa?
Si huyu ni mtoto wako? In regardless baba ni nani, sitaki kujua. Yenye unaweza takia mtoto wako, tafadhali takia watoto wa wenyewe.
Itakuwa fiti aje sama? Nafungwa. Itakuwa fiti aje?
Mi sijakataa kutakia watoto wa wenyewe, lakini ndio hao baba watoto anaruka watu, watakosa kufungwa aje na anaruka mimba hata yeye.
Sasa nikuulize, mkisema amekudefile ndio utasaidika nani?
Sijasema tuseme amenidefile, but mbona anaruka?
And I know should your dad fix him?
And where is that God from?
Ako mezani?
Ama God ama whatever.
Ako mezani?
Ati wewe unasema nini? Tuongee. Mambo sana.
Poa sana.
Ongea nisikie.
Ndio huyu. Wewe wacha hata kuuliza. Ongea useme. You are literate enough. Soma hizo vitu. Mkifikiria ni mtoto wenyewe mtaharibia jina hata yako wewe pia mwenyewe. Itakuwa tu hapo hapo. Why should you fix someone? Au wewe ulikaa na babako ukamwambia ulidefailiwa?
Brenda,
Sema.
nimelala nawe.
Usianze hizi jokes sahi.
Nakuuliza tu.
Usianze hizi jokes sahi, Gody.
Nimelala na wewe.
Kumbuka babangu amekushtaki na anaweza sema kila kitu ni ukweli.
Ah, nakuuliza nimelala na wewe Brenda.
Oh, ujai?
Nimelala na wewe.
Hujawahi?
Mimi nilala na wewe.
Nijibu, hujawahi?
So kumaanisha kenye naandika unajua.
Okay. If I can remember, shut up.
Nimelala na wewe Brenda.
If I can remember clearly, Sama, huyu si ali admit kulala na mimi?
Yeah, ali admit. So, okay, what is going on?
So mbona Mimi nimemshtaki, mimi niko na authority gani ya kumshtaki?
Nani ameshtaki? Ni wewe umeenda ukamshtaki that alilala naye?
Nimekuwa kwa nyumba the whole time. Nimemshtaki saa ngapi?
Sure, huyu ameshida hapa kutoka asubuhi, tumekaa na yeye. Hajatoka hapa.
Hata jana nimekuwa hapo. Mimi nimemshtaki wapi?
Nimelala wewe.
Unajua utafungwa kwa nini?
Nimelala na wewe, nakuuliza tu, nimelala na wewe Brenda.
Ma'am, are we going through this again after tumeconfirm wote? Are we still going through this?
Aya, ile kitu iko hapa. Hapa sasa kuna maisha ya mtu mwingine iko hatarini. Prison is not a joke.
Pia kuna maisha ya mtu mwingine.
Huyu atabenefit aje huyu kaa atakuwa kwa prison?
Huyu mwenye anasema hajailala na mimi.
Brenda lala
Ah, nani? Gody.
Slap me, Gody.
Nimelala msara nifungwe juu namuuliza tu nimelala na Mam.
Ah, Brenda.
Hey.
Brenda nimelala na wewe.
Simshike huyu mtu.
Nimelala na wewe. Ndio inafunga unaniambia umelala na mimi. Sasa kumaanisha hii kesi unajua.
Ebu
Ama baba Brenda amefanya hivi ya kujua mam jamani.
Ah, Gody.
Jamani, mam.
I know, najua. Wacha tu.
Kumaanisha mam, imejulika.
Please.
Eh, hautanishika niondoke.
Mam, kumaanisha ati Brenda anaweza andikisha kuwa nimelala naye, mam, jamani.
Toka mbele yangu nitoke.
Gody, Gody, please, keti.
Sama, hebu sikia Sama jamani, Sama.
Tulia, tulia please.
Unalikia.
Guy, brother.
Yaani mam, hata Brenda ana confess nimelala naye mam, nafungwa jamani.
Ile kitu ataka ulilala na yeye kaa ukulala na yeye sasa I don't care. Ile swali yenye iko hapa ulilala na mtoto.
Mimi sijalala naye mam jamani. Mam, jaribu kuongea naye. Kama kunibandikia wanataka kunibandikia. Kama nilifanya makosa wanisamee.
Sasa Brenda mwenyewe anakuja hapa tuongee, hutaki kuongea.
Samaritan
Ah, ji tu ile jicompose tu we keti tu.
Si utulie pia, man.
Yote ishafanyika. We keti tu. Wacha tu na yeye aongee tusikie anataka aje anaelekea wapi.
Na si hivyo nani mwenye na yeye ana behave ni kama ni yeye ameandikisha hii kesi kwa nini?
Surely mam jamani. Hadi anasema ati surely mam.
Kijana mwenyewe si utatesekea kwa boma yangu.
Uongeleshe tu kama nimekosea nisamehe.
Si utatesekea kwa boma yangu. Guy.
Wangu, guy.
Samaritan
Guy, brother, please. Kuja tu.
Sasa huyu mwenye tunaanza
Kuja mama. Kuja mama hata kuguza naelewa kama.
anataka kunigonga, alafu ananiruka.
Hawezi, hawezi.
Kama ako ready kuongea kama mtu mzima, tuongee kama watu wazima we kijana.
Sikugongi, Brenda, sikugongi.
Kama uko ready kuongea kama mtu mzima, uongee kama mtu mzima.
Sina ubaya Brenda.
Siko hapa ku waste time. Nataka I can help you if I want, sawa?
Sikugongi.
So uongee kama mtu mzima.
Brother, haki hapa tu. Hapa tu si ati I can help you if I want.
Sasa kiburi itasaidia.
Usikuwe na attitude.
Aongee kama mtu mzima, admit tulala naye, tuende tuone the way forward. Kama haongei kama mtu mzima, we don't.
Baba Brenda, as we continue solving this Baba Brenda ako wapi?
Sirani tu babako. Sasa ndio nasema.
Baba Brenda mwenyewe ako wapi?
Hata si uleta simu na yeye nipigie. Oi, we, please.
Najua ndio.
Ni maisha ya mtu na ni maisha kama yako, please.
Ma'am, let's be realistic. Ndio hizi nimeona ni ukweli amefungwa, sawa? La, ndio ameshtakiwa.
Wewe uliandikisha kesi?
Mimi sikuandikisha kesi.
Nani? Are you aware that kuna kesi imeandikishwa?
Hata nilikuwa nimeamua kuachana na huyu. Haya, tena mnamleta hapa nimtetee after ameruka kulala. Si kama hakulala na mimi, hakulala na mimi basi.
Na kwa nini kesi basi ziko?
Sijui, si amesema hakulala na mimi.
This is a defilement case.
Sasa hata ndio nauliza. Mi hata si uko na mi hata nimeongea na wewe.
Mwenye ameregister kesi yako wapi?
Okay.
Niko sawa, niko sawa.
Hebu confirm to me.
Mtoto tutalea.
Who is Kevin Gitonga?
Si baba ya huyu.
Okay. Were you with your dad mkiandikisha hizi vitu zote?
Mkiandikisha statement.
Hatukuwa na daddy, mimi nimekuwa.
Kuna anything mmeconfide naye akakwambia atashtaki Gody?
Ako wapi daddy?
Alitoka, simu yangu iko wapi?
Brenda, nisaidie tu. Kama hata unanichukia.
Unajua nitakusaidia ukifanya nini?
Nisaidie tu, akina
Ukisema ukweli. The moment utasema hapo ukweli, nitakusaidia.
Sasa ukweli gani nikubali?
Kama hausemi ukweli, hakuna kitu nakusaidia nayo.
Nitakubali aje kitu sijaifanya ati juu ya kusekiwa kusaidiwa?
Oh, hukufanya.
Siwezi kubali kitu sijafanya.
Are you an underage?
Siwezi.
Wewe.
Si amesema hakulala na mimi.
Okay, wewe yourself, are you an underage?
Si aende na hiyo kesi ya hakulala na mimi.
Because that is the most important thing.
I'm 21. I said I'm 21.
Na sasa defilement case inakujaje that?
Sijui nini inaendelea hapa mpaka mwenye alistaki kesi akuje aseme nini inaendelea, huyu aseme ukweli kenye alifanya, then you leave me out of this. Mimi nimechoka, you people are draining me kila siku, kila siku vitu mpya, vitu mpya, vitu mpya.
Sasa mbona unasema nikubali kama nilala na wewe? Na ni ukweli sijalala na wewe. Mbona nikubali kitu sijafanya?
Juu kila mtu amechizi hapa, si ndio?
Mbona nikubali kitu sijafanya?
Si tuliamua tuko watu wakubwa to take responsibility ya vitu tumefanya.
Mama, mpigie tu anisaidie mama. I will withdraw hii case mama, nitafungwa.
Sasa, yani kwa hivyo wewe hata you are not aware kuna kesi kama hii.
Mimi sijui nini inaendelea huku.
Naomba tu mama. Siko ubaya.
Uko sure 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 brother, haujui anything about this?
Sijui.
Hujui? Hujui chochote? Nitafutie simu yangu na hapo huko. Hapa hivi, jazo ya.
Most important hiyo umekalia hapo.
Not this one. The other one. Yenye mimi hutumia.
Mama, simu yako iko wapi?
Nimeiacha huko kwa.
Msianze msifanye ikuwe big deal hadi kutafuta simu inakuwa ni issue.
Ah, sasa mi hata huku hata kuna kitu yenye naelewa. Mi hii boma ai
Mwenye anaruka kulala na watu.
Sasa
Guy huyu acha tu hizo haki. Brother kwani?
Kama dadi ameona ni fit amripoti, si ni fit.
Sasa nikuulize fit kuona tu amripoti fit aone tu amripoti.
Mimi hata sijui mnaweka vitu zenu wapi mimi?
Hata inaweza kuwa nimeiacha na huku.
Ama kwa bedroom yako.
Hapana, na unless nilikuja nayo na huku.
Love that you show me. Yes, I cannot take it for granted. Love